Irungu! Inakuwa ni goal kick. Alifanya jaribio zuri sana Joseph Irungu. Joseph Irungu Masasi Vidana sema tarehe sema unanikosea Isha wangu mnene. Okay, poa. Unatabariza bila kwa zuri sana kwa katikati dimba Precious Petrus. Ondoka mpira Al Hilali. Tabariza bila kwa zuri sana kwa mashariki mwa uwanja. Na kwa tosi ile mpira. Bado Mali wanakimbilia tena kwa katikati dimba ondoka mpira Al Hilal Omdurman anafanyika madhambi. Mwamuzi anasema nimeiona hii inapigwa follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Jamusi. Alichezewa mchezo ambao si wa kiungwana. Mohamed Rawa alifanyiwa madhambi na Laurent Ramzani. Mwamuzi anasema nimeiona hii. Fetoto dereva bajaji kutoka mahakama ya mwanzo Katoro Geita anasema tupo live mpaka tamati. Shukrani sana. Lakini pia vile vile niwakumbushe fainali itakuwa ni saa 2 usiku kati ya Gor Mahia dhidi ya Rayon Sports. Anajaribu kusogea bila tena kwa zuri sana kwa Ahmed Mubaraki. Anacheza na mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Mohamed Mustafa. Miliki mpira yuko pande wa Al Hilal Omdurman. Anajaribu kusogeza kwanza Osman Diouf. Diouf anajaribu kucheza na mpira mbele juu hapa Osman na mpira. Diouf na mali Osman. Anaangalia cheza na anajaribu kutabariza mpira juu juu kabisa tena kwa goko kwa tosa na sema kwa uzuri kweli kweli Sebastian Tekla. Mashariki mwa uwanja anachelewa mpira Thomas Bawaki. Na mpira unakwenda nje na moja kwa moja unakuwa ni faida kwa upande wa Al Hilal. Anaambia cheza mpira, tabariza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Precious Petrus. Anajaribu kufinya kwanza, anaambia tuondoke sasa, 1 2 3 katikati dimba anadhibitiwa kwa uzuri sana huko. Wanaondoka na mpira sasa Jamusi Badi Ogu Diallo anapoteza mpira ule Badi Ogu Diallo. Wanaona mali sasa Al Hilal. Anaambiwa twende. Unatabariza mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango Mohamed Mustafa. Anaisogeza kwanza Altebi Abaka mashariki mwa uwanja Yasir Awadi. Yasir na mpira tena mpira kwa uzuri sana kwake tena huko Altaibi Abaka utamaliza kwa mlinda mlango wake Mohamed Mustafa. Anaambia tucheze mpira, lakini pia vile vile niwakumbushe jamani, kesho ni Simba Day, na Simba watacheza mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Kenya Polisi saa 2 usiku, lakini Jumapili itakuwa ni kilele cha wiki ya wananchi ambao Young Africans watacheza mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Les Anges du Congo ya pale Kinshasa, Congo. Alafu baada ya hapo tutakutana Jumatano Zanzibar pale kwenye fainali ya ngao ya jamii kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports. Ajili kuondoka na mpira tena kwa 1 2 3. Haya, nafasi kwa upande wa Al Hilal, ingiza cross. Mpira kwa nje na kwa goal kick. Alikuwa na uchoyo tu mwenyewe. Ansumana Samura alifanya jaribio lakini ule mpira umekwenda nje. Ansumana Samura tabariza mpira kwa uzuri sana kuondoka na mpira sasa. Jamusi anazunguka na mpira jaribu kutafutwa Sebastian Tekla anapoteza ule mpira unatoka nje na mwamuzi anasema rufaika ni Al Hilal akwenda kurusha ule mpira Yasir Awadi. Yasir Awadi na mpira jaribu kutabariza ule mpira kwa uzuri sana kwa katikati dimba Osman Diouf. Diouf anakwenda na mpira Osman. Osman Diouf anaangalia cheza na nani? Diouf na mpira anajaribu kutabariza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa haya Mohamed Rawa. Anajaribu kurusha tena mpira Mohamed Rawa. Rawa na mpira Mohamed anajaribu kusogeza kwake tena kwa Abdurazik Omari Taha. Abdurazik Omari anaukata mpira kwa uzuri sana kwa katikati dimba Altaibi Abaka. Altaibi anakwenda mpira Altaibi Abaka anajaribu kutambulisha kwake Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagub Altaibi. Haya, Mohamed Abdurrahman weka mpira kwa uzuri sana kwake Precious Petius. Precious na mpira Petius anaangalia cheze na nane. Anajaribu kusogeza mpira kwa uzuri sana kwake Osman Diouf. Wanatakata kweli kweli Al Hilal Omdurman. Asubara Samura anasogeza kwa Mohamed Abdurrahman Yusuf, ondosha mpira katika tari Tekla. Wanayo mpira kwa uzuri sana, lakini mwamuzi anasema kuna madhambi yamefanyika na hivyo pigo follow kuelekea katika lango la Al Hilal. Unaitwa Francis Yandoa anasema Francis, anaitwa Francis Nyandoa. Anasema kaka tia ndo nini? Ndo sijaelewa sasa rafiki yangu hapo bado hujamwaga unyunyu huo. Umiliki mpira kwa upande wa Jamusi. Haya, Laurent Ramzani. Laurent Ramzan jaribu kutabariza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Mario Taban. Anazunguka mpira tena kwa Mario Taban, babatiza mpira unatolewa nje na Precious Petius. Na moja kwa moja unakuwa mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Al Hilal Omdurman. Jaribu kutabariza mpira laka laka Diallo. Anazunguka na mpira tena mpira nyuma kabisa tena kwa bado mali wako nayo. Anazunguka kana mpira tena kwa Laurent. Katikati ya dimba anaambia twendeni sasa Gose Melanga.
Anacheza mpira nyuma kabisa kwake tena kwa Sebastian Tekla. Haya, Gusi Melanga tena.